Karibu katika KIDANI. Siku ya leo nitakuwa na mwanamke ambaye yeye unamfahamu bwana, kwa sababu ni mwanamke fulani maarufu, amepitia mambo mengi sana na anajulikana sana. Umeona amepitia misukosuko mingi sana katika maisha yake, ikiwemo swala la ukatili wa kijinsia, swala la manyanyaso yeye kama mtoto wa kike, lakini vile vile ni mjasiriamali, mpambanaji, mwanamuziki, lakini vile vile ni mcheza sinema ama bongo movie za Tanzania. Unataka kujua nini hasa kiliwahi kumpata msichana huyu katika maisha yake na ni kwa namna gani mpaka leo hii amesimama? Alikuwa na ndoto zake ambazo alitakiwa kuzitimiza. Endelea kuwa nami, jina langu ni Sauda Hussein.
Safari yangu ya maisha ilikuwa ndefu kidogo, haikuwa kawaida tu kama mtu ambaye anaweza ka take it easy kwamba labda nataka kukua Shishi, lakini hujajua Shishi alipitia wapi mpaka kufikia hapa ambapo nilipo leo. Na nimekuwa role model wa watu wengi sana, hususan kina mama na mabinti ambao wanakuwa upcoming. Yeah. Nimepitia vitu vingi mpaka nimekuwa leo Shishi, nasimama na ofisi yangu, nimesimama na nyumba yangu, yani pasipokuwa na nguvu ya mtu mwingine yeyote. Ni kwa sababu kwanza nilikuwa na ujasiri na nikasema ninataka kitu fulani, ninataka kuwa fulani. Cha kwanza, ukiamini kile kwa kile ambacho unakifanya, mimi natumai unafanikiwa. Nia pasipo kukatishwa, unaweza kukatishwa tamaa, lakini ukasema kwa nini nikatishwe tamaa? Mimi nataka nifanye jambo hili. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikutana, watu wengi walikuwa wakinidharau zamani wakati tunaanza. Kwa mfano nilikuwa naanza sinema, nikatoka kwenye sinema nikaenda kwenye muziki. Nyimbo yangu ya kwanza hamna mtu alikubali. Lakini the way kadri siku inavyozidi kuingia masikioni, kila mmoja aliipenda na akapenda kuniona kwenye stage. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye of course nimekutana na mikasa yani sijui nikwambieje sana.
Wewe ulikuwa ni mwanamke jasiri ambao uliweza ukasimama na ukaongelea matatizo ambayo umeyapitia kiasi kwamba wengine wajifunze, ikiwemo unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kwa sasa hivi hayo unayaonaje?
Kuna wanawake bado wanapigwa majumbani kila siku, na mimi nikiwa naona, na mimi huenda nikawa baba mmoja wapo. Haki hizo bado hazijakaziwa mkazo kama nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu ukinyanyua mwanaume mkono kumpiga mwanamke unafungwa. Lakini sisi hizi tunazitake it easy. Kwa mfano kama mimi nilibakwa nikiwa na miaka 13. Sawa, nikajifungua mtoto ambaye sikumtarajia. Mtoto kazaa mtoto. Ikaisha kifamilia, kitu ambacho hakitakiwi kuwa. Wow, nimepoteza vitu vyangu vingi ambavyo nilikuwa na dream nazo. Lakini Mungu akawa ni mkubwa, bado akaniinua kwamba umekosa huku kuna sehemu utapata. Lakini nilipitia vitu vingi sana. Ila serikali iwe ikisema jambo basi ifanyiwe nini mkazo. Tunataka nimwambie mama yetu nani wa jinsia na watoto Hawa Ghasia atusaidie sana kwenye majumba huku. Kuna mateso makubwa sana yanamkuta mwanamke, kuna mateso makubwa sana yanakuta watoto wa kike, mabinti. Na unakuta binti amekatishwa masomo yake kwa sababu ana ujauzito. Binti amekatishwa masomo yake kwa sababu alitembea na mwanaume akapata kaathirika kisaikolojia, anashindwa kufanya chochote, kuwa malazi ya kuambukizana magonjwa na kila kitu. Unakuta mtu anakikaa akijifikiria, hawezi kukaa kama vile watu wamekaa na enjoy, hawezi kushare na watu kitu kama hicho, anabaki amekaa ndani. Kwa hiyo nikiwa kama mimi naweza kuzungumza pati yangu ya kwamba nilikopitia ni parefu sana, kutoka Igunga mpaka leo nimesimama Dar es Salaam. Na ni mwanamke ambaye nimetoka tunaita Igunga, alafu nimekuja Dar. Lakini plani yangu ilikuwa ni moja, nikasema mimi lazima niwe na ardhi Dar es Salaam. Japokuwa mnasema Dar es Salaam ni ngumu, lakini me I wanted.
Unafikiri wa kulaumiwa ni jamii ama serikali?
Wote wawili. Kwa nini wote wawili? Jamii kama jamii, kuna serikali za mitaa, kuna nyumba kumi kumi, ndio hiyo balozi ambayo, sio? Kwa hivyo, yani kifupi ni kwamba zikija kwenye jamii tusifumbie macho kwamba bwana jamii, jamaa yetu yule tusifanye hivyo. Lakini kumbuka unaposema jamaa yetu yule unamuumiza nani? Binti. Binti anaweza kukubali lakini kishingo upande. Kwamba sawa baba na mama amesema, lakini sasa nitafanyaje? Anabaki na chuki ndani ya moyo. Atamchukia yule mtu aliyomfanyia hivyo na atachukia hata na familia yake. Kwenda sometimes wengine wanakimbia nyumba zao. Umeona? Kwa hivyo ningependa tu jambo hili lipewe kipaumbele kuanzia chini, ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Watu wasiogope, hata kama ni babako mzazi kakubaka, sema. Kuna mwingine anasema usiende kumsema babako mzazi, mama atajisikia vibaya. Ndio tuwafundishe wanaume wanatembea sana na mashemeji zao. Binti anaweza kama mimi nilikuta, mimi nilitongoza na shemeji yangu.
Yaani ananing'ang'ania kabisa na ananivuta. Nikamwambia shemeji, unafanya vitu gani? Nilimchukia ile nyumba, nisikutaka hata kukaa, lakini nilipomwambia dada, aliniona mimi kwamba ndio mwenye matatizo. Kwa unakuta sisi, yani familia zenyewe zinakuwa zina mambo ya ajabu. Hazielewi mwenzio anapokuja anapokuletea jambo, unatakiwa ulichukue kama ilivyo na ulitathmini.
Na ulifanyia upelelezi.
Ewa, yani mwanamke anapokuja kwambia nimefanywa hivi, hajawahi kukwambia siku zote, msikilize.
Una ndoto zako unatamani kuzitimiza, lakini una mtoto pia anatamani kutimiza ndoto zake. Uliwezaje kuvifanya vyote viwili? Leo hii tunamuona Shishi anasomesha watoto wake shule nzuri, wana maisha mazuri. Umeona? Yaani ilikuwaje, safari ilikuwaje ya kulea watoto, mtoto anamlea mtoto?
Kwa kweli safari ilikuwa ngumu sana, lakini namshukuru Mungu, mama yangu mkubwa alikuwa ananisaidia. Akaniambia sasa kwa sababu ni mtoto siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hata alikuwa ananidanganya, mwanangu ukijifungua, mimi nilikuwa naogopa sana maji ya moto. Nikamwambia mama, mimi sasa nikijifungua itakuwaje na mimi siwezi nikiona maji yamebandikwa na unguruma hivi. Mama ananiambia mwanangu usijali. Mama mkubwa kusema mama yangu ashafariki. Ambaye wewe utakuwa unakunywa uji wa moto, mimi nakandwa maji. Yaani yeye atakandwa maji, kuzaa nimezaa mimi, ila yeye akandwe maji, alafu mimi ninywe uji. Sasa alikuwa ananipa tu ile kwamba nisijisikie vibaya, yaani nione ile hali ya kawaida.
Usiogope.
Lakini siku ambayo ilifika, alikuwa ni mtu wa kunishika tu kwa, lakini lazima nifanye mwenyewe. Na maji alinikanda mwenyewe. Kaambia mwanangu nisipofanya hivi nitakuharibu na hivi na hivi na hivi. Lakini akawa ananiona kwamba sina treatment za kulea mtoto kwa sababu bado mdogo, kwa hiyo akaanza kumlea yeye. Mimi ninamnyonyesha. Yaani nalala na mama, mama analala hapa, mimi nalala hapa. Nikisinzia mtoto anataka kunyonya na mama ananiamsha, anamnyonyesha, anaendelea kulala. Na mtoto akaendelea kukua hivyo hivyo, akakua hivyo hivyo mpaka akakua mkubwa, na nikaondoka nyumbani nikaja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Tafuta maisha.
Nimetoka nikiwa nimeolewa kutoka Igunga. Kwa hiyo niliendelea kupiga kazi, mimi nimeanza kuishi na chumba cha 3,000. Yaani mtoto wangu alivyokuwa mkubwa mkubwa anaanza kutembea tembea, nikamwachia mama mkubwa. Nikamwambia pambana naye, mimi naenda kupanga chumba, nataka nianze kuishi maisha ya kusurvive peke yangu. Kweli nikaenda zangu nikatafuta chumba, nikafungua genge la chakula la sokoni la kama masoko Mwananyamala, labda Kinondoni. Nikaenda nikatafuta meza, nikaanza biashara ya genge. Basi kadri ninavyozidi kukua, mtaji wangu unakuwa, mtoto wangu anakuwa hivyo hivyo. Yaani mpaka nikaanza kujikimu mwenyewe. Lakini ndio nikaja kupata mwanaume akanioa, ndio akanioa akanileta Dar es Salaam. Alivyonileta Dar es Salaam napo maisha taswira ikawa inabadilika, nikapata tena mimba ya mtoto wangu wa pili. Baada ya hapo mwanaume tena akabadilika, kama mkorofi, tai chi nyingi nini, mateso juu ya mateso. Nikaona sawa isiwe tabu. Tukaachana. Tulivyoachana maisha yakaendelea, nikasema nafanyaje? Sina elimu, nimesha darasa la 7. Nikatafuta plan B, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuongea na watu. Nikaongea na sister yangu ambaye naye nilimfanyia mpango baada ya mimi kuja Dar es Salaam akajaga, kwa hiyo nikamtafutia kazi kwanza, akawa anafanya kazi. Baada ya hapo nikamwambia dada, kama hela umepata nipe mimi nikasome hotel management. Nadhani hii kazi naipenda kwa sababu najua kupika, najua kufanya chochote. Nikasoma hotel management miezi 3. Nilivyomaliza hapo nikapata shahada yangu, nini certificate, nikatafutiwa kazi. Nikafanya kazi kama trainee hapo nini nani Tausi, naita Tausi Kiingereza naitwaje?
Peacock.
Peacock ya. Nikafanya Peacock ya hapa Kijitonyama kama trainee. Heshima yangu na unyenyekevu wangu ndio vilinifanya mimi nikatolewa kutoka kwenye trainee na kupata kazi. Nikawa nalipwa kwa mwezi 120,000. 120,000 kodi nalipa shilingi 50,000. Mtoto wangu hapo ndo wanakuwa wameshakuwa sasa, yule mwingine naye ameshaanza darasa la kwanza. Nimlipe msichana wa kazi nini mshahara wake. Watoto wanatakiwa kula. Yaani vitu vikawa vingi, kwa nikawa natafuta mbinu za kufanya, lakini sikuingia kwenye majanga mabaya kabisa. Nikiangalia mimi ndio mama, watoto wangu wananitegemea. Yaani nilikuwa nakuja na taswira tofauti tofauti. Basi nikawa napata tipu nyingi sana, tipu ndio zilinifanya mimi maisha yangu yakabadilika.
Kwa sababu ya nidhamu uliokuwa nayo kazini.
Yes, yes. Nakumbuka alikujaga mzee nani, alikuwa nani? Ni waasisi wetu kwenye serikali, ni Msukuma mwenzetu. Yule mzee akakuja akapenda treatment zangu akanipa $100. Kwa mara ya kwanza ndo nimeshika hela inaitwa dola, nilikuwa hata sijui dola ikoje. Akaniambia nimekupenda sana. Kabila gani? Nikamwambia mimi Mnyamwezi nini, afurahi sana, akanipa $100. Basi maisha yangu yakaendelea, tipu zikawa nyingi kuliko mshahara wangu. Nikaa na make hela, nikafungua account bank, nikaa naweka pesa.
Nikahama sasa kutoka Mbezi ya Kimara, nikahamia Mabibo. Hapo tena ndo napanda, yani daraja linapanda, lakini kila nikipanda najua nataka nini. Basi maisha Mungu bwana si asumani, unachokitaka ndio nachokupa. Nikaingia kwenye movie. Nilijiamini sana, nikaambia leo mimi I want to do this this this. Nikaambia mimi ni mwanamke mzuri hujawahi kuona katika maisha yako kwenye Bongo Movie tangu umeanza. Lei akatamani kumuona huyo mwanamke ambaye anasema ni mzuri kuliko wanawake wote wa Bongo Movie. Huwezi kuamini nilienda, nilipofika pale, wewe ndio mwanamke mzuri, nikamwambia ndio. Yaani kwa the way ninavyojiamini, walinipa sini siku hiyo nikacheza. Wakaanza kunipenda, wakawa wananiita kwenye vikao vyao, ndio mwanzo wangu wa kufanyaje kuact movie. Kwa hiyo nikaanza kujulikana sasa. Umeona? Changamoto hiyo. Maisha kama mwingine akakata tamaa, lakini nikasema napambana.
Ni safari ndefu, mwingine angekata tamaa.
Bwana, movie ya kwanza, movie ya pili, movie ya tatu nikaanza kulipwa hela. Hapo ndo Shilole sasa.
Hizi nyingine ulikuwa unafanya for free tu.
Zingine unafanya for free. Shilole, Shilole, kila sehemu Shilole, Shilole tunampenda, Shilole iko hivi. Yaani nikawa hawataki kuniacha mimi kila sehemu ninayokwenda. Umeona bwana, safari yangu ilianzia hapo ya mabadiliko. Lakini nilisema kwamba nataka kufanya nini? Sawa nitakuwa nacheza movie lakini nitafungua duka, nikafungua duka la nguo. Nikamwacha dada dukani, nikipata hela huku nimekosa kwenye movie, kesho nitapata duka kwenye duka. Maisha yangu yakaendelea, nikahamia Kinondoni. Hapo ndo maisha yangu yalibadilika kabisa, nikaanza kuwa mwimbaji. Yes.
Unawezaje kufanya vyote vitatu? Tumeona umetoka kwenye muziki, ukaingia kwenye movie, umerudi kwenye chakula. Ni kapu ambalo umebeba mayai matatu na yote yanahitaji handling fulani hivi, yani unahitaji kuyabeba yote kwa umakini. Unawezaje? Afu at the same time tunamzungumzia Shilole ambaye ni mke wa mtu sasa hivi. Tayari mume anahitaji malezi, watoto wanahitaji uangalizi, wewe unahitaji kupika, kuimba.
Sauda, nikwambie kitu kimoja tu ambacho kipo kwenye maisha yetu sisi binadamu, kama unataka kufaulu. Usiseme nimechoka. Sema mimi naweza. Mimi naweza kweli. Na maintain vyote na kila kitu kiko sawa. Nishajipangia ratiba kwa wiki nitarekodi nyimbo mara mbili. Au nitarekodi tu nyimbo mbili. Kwa wiki naangalia schedule yangu. Shishi kuna matangazo nafanya. Siku fulani nawapa kabisa, siku fulani niko free, siku fulani siko free. Na rekodi matangazo. Watu wanazani wanaona saizi nimekuwa ambassador vitu vingi. Shishi natakiwa kurekodi video. Nimeshapanga mwezi fulani nitafanya video yangu, Mungu akinijalia uhai. Kila kitu kiko kwenye ratiba, yani si miss kwenye ratiba zangu. Shishi una show Marekani, Shishi una show Oman, Shishi una show Dubai, kila kitu kiko kwenye schedule. Nikija hapa Shishi Food unahudumia vipi wateja wako? Yaani kila kitu nimekipanga kiko under control. Hakijawahi kufail. That way niko na wewe hapa sasa hivi kwenye interview.
Naelewa. Nani ana kumanage? Una personal assistant, una mtu anakusaidia kupanga ratiba? Manake kwa kazi zako na ubusy, ina maana lazima we mtu awe anakukumbusha.
Yes, naye yuko meneja wangu anaitwa Michael, MX Michael Mlingwa, ndio meneja wangu ambaye ananisaidia kupanga schedule hususan za muziki. Lakini zingine zote nazipanga mwenyewe. Kama saizi najua kabisa nyumbani walikuwa hela yao ilibaki labda 10,000 20,000 ya matumizi, kwa sababu sijaenda nyumbani leo siku mbili, kwa sababu nilikuwa najua nina shoot video jana, I mean juzi kushinda jana, kwa hiyo sijarudi nyumbani. Kwa hiyo najua kwa familia yangu dada yupo na watoto wanaendelea vizuri. Walioenda shule wameshaenda shule, waliopo nyumbani wako nyumbani. Kwa hiyo nimemaliza kama juzi nimemaliza kushoot video yangu mpya. Hapa saizi nimebaki idle idle na kwa ajili tu ya interview. Niko Shishi Food kwa ajili ya wateja wangu ambao wanakuja kuniona pia.
Na wengine wanatamani waje Shishi Food wakuone wewe.
Umeona? Na mara nyingi yani wakija kuniona mimi ndio wanafurahi zaidi.
Kwa sababu mtu hawezi kuja Shishi Food akala tu chakula kaondoka haja kuona wewe.
Kaondoka. Japokuwa wengi ndio hawana bahati hiyo kunikuta, lakini mara nyingi nikiwaga siendi mikoani. Let's say kama nilivyokuwa na tour za TTCL, nilikuwa nazunguka mikoa yote 30. Kwa hiyo katikati ya wiki, yani katika wiki moja napumzika siku hizi, siku mbili zote nashinda hapa. Basi. Kwa hiyo wananikuta, nawaambia kabisa leo niko hapa, wanakuja kwa wingi. Kwa hivyo na balance tu ratiba zangu mwenyewe, yeah.
Unafikiri ni kitu gani kimewavutia hao watu ambao saizi umekuwa ambassador wao kukufuata wewe Shishi?
Kitu ambacho kinavutia kwanza mimi ni influencer mzuri ambaye si act maisha. Niko maisha yangu ndio wewe unavyoniona, sina hela, sina kweli. Ninayo. Na huwezi kujua mimi kama na hela au sina hela. Sijaji expose kwenye jamii kwamba mimi am the biggest, mimi no. Ni mtu wa kujitoa kwenye jamii.
Jamii inajifunza vitu vingi kupitia mimi ambavyo vinaonekana. Sio vinavyo, sio vya kusadikika.
Sio vya kusadikika.
Vinavyoonekana. Kwa hiyo jamii inataka hivyo. Na jamii inajifunza kupitia mimi. Kwa mfano nilipokuwa nasafiri kwenye mitoa yangu, nimekuta migawa mingi imeandikwa Shishi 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 Shishi, na mimi vipi? Na mimi nilikuwa nikisafiri kwenda mkoani nakula chakula cha mama ntilie. Wanafurahi wakiniona, wow, Shishi tumefungua chakula kwa ajili yako. Yaani kuna wakati natamani kulia, lakini ni ndio hivyo. Yaani kila nikienda sehemu, yani sikosi sehemu mbili, sikosi sehemu moja, lazima wanawake watakuja. Shishi umetuinspire, sisi tumefungua chakula kwa ajili yako wewe. Sasa mtu kama wao unawafanyaje?
Ni kama baraka kutoka kwa ehe.
Wanapitia. Ndio Shishi unavyoona ni mimi ninanunua saizi matofali na mimi nataka nifanye kama hata kama sio kubwa kidogo, lakini yani can we imagine? Naona kabisa yes, mimi na rotate kwenye jamii. Umeona?
Kabisa. Ni ndoto zipi ambazo kwako hazikufanikiwa hasa kupitia elimu ambazo unataka watoto wako wazipate? Na je, ukipata chance ya wewe kutaka kurudi shule, unafikiri unaweza kurudi?
Hamna. Mambo ni mengi. Kurudi shule sasa hivi Sauda utaniua mdogo wangu.
No, lakini moja ya watu
Nasoma British Council lakini nao ni kwa time. Nikiwa na time naenda zangu darasani nasoma Kiingereza. Sasa unajua walinipa nao kwa sababu wanaona kama Shishi ana nia ya kujifunza. Nao nimekuwa kidogo nafanya vizuri na soon nitachukua certificate yangu pale.
kwa shule darasani hapana.
Nasoma darasani mimi.
Ehe. Anasema ni kurudi sasa kwenda
Kwa kweli sidhani, niwe sio muongo.
mambo mengi
Nitakuja kusoma huko nimeweka maji kwenye mabeseni.
wakati ratiba nyingi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tu kwa hapa nilipofika.
Kwenye hilo la Kiingereza, watu wengi wanakucheka, wengine wanatengeneza vibonzo kabisa na nini kwa sababu ya Kiingereza chako, lakini wewe una nia yako, unajisikiaje?
Napenda. Mi napenda mtu anione hivyo. Napenda yani. Yani mimi sijisikii vibaya.
Haujisikii vibaya?
Yani wao mimi napenda wafurahie. Unajua kuhusu mimi. Yani kuna siku mimi nisipopost picha yangu wanakuja, dada unaumwa? Hatuoni. Hebu post hata picha tukuone tu. Sasa mimi nimeshajua kwamba wanapenda vitu gani na napenda kuwafurahisha wafurahi. Wengine wanakuja kwenye comment, yani Shishi, yani jamani sisi unatufurahisha kweli. Kwa nagundua kwamba kuna vitu wanavipenda kuliko nini. Mimi nikijua Kiingereza watachekaje?
Lakini pia inabidi ujue, si ndio?
Najua, lakini sasa when it's come at serious, niko serious. Yeah, kwa hivyo kuna wakati napatia, kuna wakati nakosa. Lakini nikiwa kwenye issue ya serious, wewe Sauda huwezi kuongea kama ninavyoongea. Niko na slang moja ya hatari.
Kwa kule unasoma Kiingereza pekee.
Nasoma tu Kiingereza tu basi.
Okay.
Na business. Yeah, business plan, yeah.
Okay, jinsi ya kumanage biashara yako. Okay, sawa. Miaka yako 5 unajiona uko wapi wewe kama Shilole?
Mimi labda nikwambie tunaongea sasa hivi kwenye interview hapa. Hii itakuwa exclusive lakini najua itakuwa sio ya kimbea. Yaani utake kuamini kwamba mimi niko reality. Angekuwa mtu mwingine labda amepata pesa haraka haraka angeenda asingefanya mipango ya kujenga nyumba akatulia tu akafanya mambo, angenunua gari kubwa kama naye akapimp town mara nini ride nini. Lakini mimi niseme hivi, sitanunua gari sasa hivi ya kutembelea mpaka niwe nalala nyumbani kwangu. Subira huvuta heri. Basi nimetimiza ndoto yangu. Sasa leo ndo nimenunua gari mpya ya kwangu tena mwenyewe. Kwa hapo nimetimiza.
Kwa miaka yote hiyo ulikuwa unapanda daladala kama sisi ama?
Sipandi daladala. Natumia gari lakini unajua kuna gari alafu unanunua kitu. Kwa hiyo nilikuwa tu na gari ya ofisi.
Kuna gari na kigari.
Yaani nilikuwa natumia gari ya ofisi hapa Shishi Food. No. Lakini sikuwa na gari yangu mwenyewe kwamba yani
And this is my car, naweza nikaenda nayo sehemu Shilole nikashuka nini.
ipo gari ya ofisi ni ya kwangu lakini ya ofisi.
Ehe.
Inaweza leo nimeenda huku nafanya catering sehemu fulani. Yaani nimenunua, sio kama nisikuwa na gari, na nilikuwa na magari, nimetumia magari mengi sana. Yaani nazungumzia katika project zangu hizi za safari hii. Kwa hiyo nikasema leo katika mambo yangu makubwa nimekamilisha, haya katika hiki nafanya hiki tena. Yes.
Okay. Unawaambiaje sasa wanawake wengine ambao wamepitia haso nyingi, wamepitia mambo mengi, wameshakata tamaa, yani wanaona okay, kwa sababu Shilole kafanikiwa kwa sababu ni maarufu, hawajui maarufu umeupataje, hawajui umepitia wapi.
Sio kweli. Kwanza mimi sipendi umaarufu, labda nikwambie tu mimi sipendi.
Ila
Upo Mungu, ni bahati tu Mungu kanipa. Na sio kila mmoja akitaka kuwa maarufu anakuwa. Mungu anampa binadamu kama yake. Yaani mimi Azimio unavyoniona, yaani Mungu ndo amenipa hii sifa ya mimi kuwa hivi. Ndo amenipa hivyo yani. Siwezi kuitoa na siwezi kuikataa.
Kwa hiyo wanawake wenzangu walioko nyumbani, this is the time ya kuamka na kufanya kazi. Tusikubali kupelekeshwa na wanaume. Mwanaume sawa, yupo, tumpe heshima yake, lakini ukiwa na kazi yako pia atakuheshimu. Hata kama utaamka asubuhi na choma chapati, umeingiza 2000 yako ni ya kwako. Tusikae tukawa tunasema ah, mimi mwanamke bwana nakaa hapo, nani Hadija leta remote. Hufanyi chochote unachokifanya, jishughulishe, kazi ziko nyingi. Usizani kama utakuja, unaweza kuwa maarufu, sio kama mimi, unaweza kuwa maarufu tu mwanamke wa mtaani, lakini umekuja kuwa una pesa ukawa namba moja, watu wakakuweka kwenye interview kwamba umekuwa mwanamke wa kwanza namba moja, unashika pesa kama ma Bill Gates. Uongo, sio lazima uwe maarufu ndio nini, hapana. Biashara zako tu mwenyewe kuwepo nazo. Kama una kiduka chako kidogo fungua. Kama unaweza kupika chakula, yani ndio kina hela sana, wafungua. Yani mimi wanawake nawaomba jamani, nawaomba wafanye biashara ya chakula. Nenda angalia sehemu ambayo ina watu wengi, wewe weka tu hapo. Uza, kuwa mcheshi, pika chakula chako kizuri, utapata tu. Mtu hawezi kwenda kununua shati akaacha kula. Fungua genge, wanawake wanaogopa kufungua genge. Mimi nikikuonyesha picha zangu za genge ya Igunga, mwenyewe utafurahi. Wenyewe nikiendaga nyumbani lazima nifike pale, wanafurahi kuniona na genge langu mpaka leo yupo. Kuna mtu yuko pale na mimi naingizia kila siku 1000 moja.
Kama umemkodisha vile.
Lilikuwa la kwangu. Kusha kawaida kwetu kule kishakuwa genge ni lako, it means iliingia kwa jina lako. Kwa hiyo anakuwa analipia ushuru kwangu, analipa kule na kwangu buku. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umekifanya katika maisha yako unajutia kwamba bwana nisingefanya hivi, labda ningefanya hivi? Tunaamini kwamba kila kitu kimeandikwa iwe vile, lakini kuna vitu una regret kwenye maisha yako kwamba bwana nisingefanya mistake hii, labda ingekuwa hivi. Kitu gani unajutia?
Nisiwe muongo kwa kweli, labda bado, lakini mimi naona kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya naona tu kulikuwa sawa, labda kikipungua kinapungua kidogo. Kwa sasa hicho huwezi kukijutia. Mungu hajanipa maradhi ya aina yoyote, hilo ni jambo kubwa, namshukuru na naomba aendelee kunipa uzima tu na afya, kwa sababu mengine ni matokeo, na sina ambalo nimewahi kulijutia kwenye maisha yangu, ila kuna watu wanajuta kwenye maisha yao kupitia mimi kwa ajili, yani wao wanajuta kwenye maisha yao kwa sababu yangu.
Ila wewe hujuti.
Mimi hapana, sijawahi kujuta.
Ni kitu gani au ni siku gani ulifurahi kuliko siku zote? Yaani ukikumbuka ile siku unafurahi sana, na siku gani ukikumbuka inakuhuzunisha sana?
Kuna sehemu furaha zangu mimi mara nyingi ziko nyingi, kwa sababu mimi napenda kufurahi. Sipendagi kujipa ma stress. Siku ya kwanza ambayo nilifurahi kabisa ni siku ambayo fundi ananiambia, dada, nimemaliza nyumbani kwako, njoo uchukue funguo. Naenda nakuta nyumba yangu nilivyoiacha imekuwa tofauti. Nyumba iko full furniture. Dada, I can't, sijui hata nikwambieje. Yaani nilisema leo nalala nyumbani kwangu. Leo nilifurahi sana, nikamwomba Mungu akasema asante, naomba uniendelee kuniweka ni hii nyumba ipate na wajukuu hivyo. Yani ndio siku ambayo nina furaha mpaka kesho. Na furaha nyingine ni leo nimenunua gari mpya. Basi ndio furaha zangu zinazidi kuongezeka hivyo yani.
Hongera. Okay. Ukipata chance ya kuonana na Mama Samia ama Rais Magufuli ama kiongozi yoyote wa juu ambaye anaweza katatua changamoto za kina mama, ni nini utamwambia kuhusu kina mama ambacho kinaweza ikawanyanyua?
Nitafurahi sana nikikutana na Mheshimiwa Rais. Mara hii si mara ya kwanza naongea, na nitafurahi sana nikikutana na Mama Samia kwa sababu wote niko nao kwenye makampeni. Mimi ni mtu ambaye mwenye sauti ya watu wengi. Nataka wanitumie mimi kama balozi wao kina dada ambao mimi kama kupitia maisha magumu nishapitia, mimba ya utotoni nishapitia, hustling kama hizi mpaka dakika hii nimeshazipitia. Nilikuwa naomba wafanye mjadala watu kama sisi ambao tuna nguvu kwenye jamii, tuweze kuzungukia jamii zetu ambazo zinatuzunguka, tukawapa somo la uhalisia na sio somo la Instagram. Tit for tat. Vikundi vya kina mama, shida zao tuzijue, wanakerwa wapi. Tusio na vikoba tu. Unaweza kuwa na vikoba lakini hulali, una mawazo chungu mzima. Mfanye mwanamke awe ana furaha muda wote, hata kama hana hela, amekula ugali na mlenda, lakini kuna kitu ana amani nacho ndani ya moyo. Ombi langu ni kwamba napenda sana kukutanishwa na wanawake wajasiriamali, niweze kuwapa funzo, Tuambizane, tunakwama wapi, tunakosea wapi, tunatakiwa tufanye nini tuweze kufikia malengo.
Kwa kumalizia, mwanamke wa kwenye tasnia ya muziki na movie, jamii inamchukuliaje? Wewe umeishi kwenye ile industry, inamchukuliaje?
Ukweli ni kwamba yale maisha kwenye movie ni maisha ya kuigiza. Na sasa tunachokosea ni kwamba unachukua maisha yale ya kuigiza unaweka kwa uhalisia. Kumbuka ile ni sinema tu ulifanya. Aidha labda tulishutia kwenye nyumba ya mtu, gari lilikuwa la mtu, genge lilikuwa la mtu, sio la kwako, ila umeenda kuact maisha ya vile. Sasa hatutaki kuendelea na maisha ya vile. Rudi kwenye maisha yako, kaa na jamii yako kwamba ile ni sinema tu nilikuwa nafanya. Wengi wanaharibikiwa au wengi wamekuja, unaona kama kuna wimbi kubwa lilikuwa wasichana wanakuja kuwa waigizaji, ma video x, wakizani kwamba ikiwa hivyo itakuwa ni rahisi, kumbe hapana. Hatimaye mabinti wengi wanachezewa, wanaachwa. Haukuwa kwenye lengo hilo, umeelewa? Kwa hivyo maisha kwenye sinema wasiangalie, muangalie mtu uhalisia wake. Mi wengi sana wananipenda. Mi yani unaona wanaume wengi nadhani almost wanaume wake za waume za watu wananipenda kuliko wanawake zao. Nadhani kwa sababu gani? Wanaambia kuwa kama Shishi basi mke wangu.
Anajituma, haigizi,
Kuwa kama Shishi. Mbona Shishi mwanamke mwenzi, mbona anapambana? Unakuta wanaume wengi wanaambia. Sasa mimi wanawake wengi wao nikikutana nao, Shishi nimekuona, mume wangu anakupenda. Sio kwa nia mbaya, yani anamuinfluence kwamba yani mbona hivyo?
mbona huyu anaweza?
Unakuta mwanamke mbona mke wangu alikuwa yani hivyo. Shishi naomba nipige picha nimtumie au nipige video call mume wangu aongee nawe, anakupenda. Anasema ninampenda ni Shishi kwa hivyo. Mwanamke mwenyewe anakubali, ananyanyua simu anampigia, nimekutana na Shishi.
Unajisikia faraja sana.
Nasikia furaha kuona yani kwamba ndani ndoa hazivunjiki, ila wanapeana maelezo kwamba namkubali Shishi kwa sababu Shishi ni mwanamke anaishi kiuhalisia na anafanya kazi zake na anajituma asubuhi, mchana na jioni. Mimi ukweli sipumziki. Napigana 100%. Nataka wana tukiwa tu hata kama tukiwa hata 100 tumeinua mbona jamii kubwa sana. Sasa tukiwa watano tunawezaje?
Haiwezekani
Tunatakiwa tuwe wengi, yani wengi wa namna hii, wengi sana. Mimi naomba Mungu anijalie nina kitu nitakifanya kwenye jamii yangu.
kwenye jamii.
Tunashukuru sana wadau wa kipindi chetu cha KIDANI na Mwanamke, na mimi nikiwa kama mwanamke lakini sijavaa kidani, hata Sauda pia hajavaa kidani, kakifunika.
Kidani.
Kwa hivyo ili uwe kidani unang'aa, lazima uing'arishe na uifanye jamii yako ing'ae kama kidani. Leo hatuna mengi sana ya kusema kwenye kipindi chetu. Kilikuwa kipindi cha kuelimishana katika jamii na mwanamke. Asante kwa kutusikiliza. Asante Sauda.
Asante pia.
Bye.
Mtazamaji, mimi sina la kuongeza. Shilole amemaliza kila kitu, ameongea yote ambayo ametakiwa kuyaongea. Kwa wewe mwanamke ambaye unanifuatilia hivi sasa, lakini pia jamii ambayo inatuzunguka kuhakikisha kwamba wanapinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, kwa sababu mwisho wa siku inazamisha ndoto za watoto wetu. Lakini wewe mwanamke ambaye unaniangalia hivi sasa, Shilole ametoka kukuhusia, hakikisha unafanya jambo lolote. Hasa chakula. Amekwambia chakula kinalipa. Pika mandazi, pika vitumbua, pika sambusa, pika kila kitu, uza na utapata kipato. Jina langu ni Sauda Hussein, niendelea kunifuatilia katika vipindi vinavyokuja. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki katika matangazo haya, niseme asante na kwaheri kwa sasa.